Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na tunaripoti kutokea Kwahani ambapo ndipo ndugu wa familia marehemu Charles Hilary ndipo walipoweka kambi kwa ajili ya kufanya kikao. Ikumbuke kwamba siku ya leo tulipokea taarifa za msiba
wa Charles Hilary ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu pamoja na msemaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufariki dunia. AyoTV iko hapa nyumbani kwa marehemu ambapo familia ndipo ilipokusanyika kwa ajili ya kujadili na kuzungumza namna gani msiba huu utakuwa na kipi kitafanyika wapi na kipi kitaendaje. Na hapa dada wa marehemu Charles Hilary anaitwa Jenny anatufahamisha taratibu za awali ambavyo zitakavyokuwa. Hizi ni ripoti za AyoTV na AyoTV tunaripoti kutokea hapa Kwahani kuhusiana na msiba wa marehemu Charles Hilary, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, lakini pia msemaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwanahabari mkongwe Tanzania.
Na taratibu za mazishi kwa hapa Zanzibar itakuwa nyumbani Makadara, na kwa vile mpaka sasa hivi vile mtu kama mnavyojua ni wa serikali, hatujapata bado ratiba rasmi kujua mazishi yatakuwa lini na muda gani, lakini sisi kama familia tunawasiliana vizuri tu na serikali ili watupe mwongozo zaidi ili tupate kujua mazishi yatafanyika siku gani.
Labda ama ulitueleza kwamba familia mlikuwa mnakaa kikao hapa na mmeelekea Makadara. Labda tuelezee hapo Makadara ni kwa nani, na endapo mwili ukiwasili taratibu zote zitaanzia hapo au zitafanyika wapi, kwa niaba ya watu wengine ambao watakuwa wanataka kufahamu hiyo sehemu.
Mwili ukiwasili utakwenda Makadara. Makadara ni nyumbani kwao ambapo wamezaliwa Makadara kwa wazee. Na taratibu nyingine kama nilivyosema kuwa tunasubiri ratiba ije ya serikali na sisi ndio tutajua nini kinaendelea. Ndio.
Labda mama ungetuelezea taarifa za msiba ulizipokea wakati gani?
Taarifa za msiba mimi nilizipokea usiku. Ndio. Alinieleza mke wake, ndio alinieleza taarifa za msiba kama kaka yako amefariki. Ndio.
Na tumesikia tu mitandaoni kwamba marehemu alifariki akiwa Dar es Salaam. Taarifa rasmi ni amefariki akiwa hapa Unguja au amefariki akiwa
Amefariki akiwa Dar es Salaam.
Na pengine unaweza kutueleza kwa muda gani labda alikuwa akiumwa marehemu?
Hapana, alikuwa mtu wa kawaida tu, anakwenda na kurudi. Basi alikuwa hana tatizo la kusumbua.
Kwa hiyo ina maana hospitalini hapa alikaa kwa muda gani, kama labda unaweza kutueleza kidogo?
Amefariki akikimbizwa hospitalini. Asante sana.
Mimi ningependa niendelee zaidi kama itakuwa sawa. Nataka kufahamu pengine mara ya mwisho marehemu kabla ya kufariki, ni mazungumzo gani ambayo hasa mlikuwa mkizungumza, na kama unaweza kutueleza kidogo alikuwa ni mtu wa aina gani marehemu, itakuwa vizuri zaidi.
Marehemu Charles alikuwa ni mtu mcheshi sana, na mimi nilikuwa naye ni dada yake, tulikuwa tuko karibu sana.
Naweza nikasema idara ya habari maelezo ilikuwa ikipata mchango mkubwa sana au mashirikiano mazuri sana kutoka kupitia kwa marehemu Charles Hilary. Taarifa yote ambayo ipo Ikulu imetoka, basi mtu wa mwanzo kuweza kumpa taarifa ile ilikuwa ni mimi kama ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ili niweze kuifikisha kwa waandishi. Na naweza nikasema sio nafasi tu, lakini Mr. Charles alikuwa ni mtu wa karibu sana kwetu sisi kama waandishi wa habari wachanga, na alikuwa ni mchango mkubwa sana kwetu. Naweza nikasema mimi nimeanza kufanya kazi naye nikiwa kama kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar. Kipindi kile nimeanza kufanya kazi naye vizuri sana, na alikuwa ni mchango mkubwa sana kwangu mimi na kwa shirika. Na alikuwa akijua habari, taarifa zinatakiwa zifike wapi kwanza na ziende vipi. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu, naweza nikasema, katika tasnia hii ya habari. Na hata alipokuja idara ya habari maelezo vile vile mchango wake ulizidi. Na mwisho tu tuliweza kufanya kikao kile cha maafisa habari, na alitoa mchango mkubwa sana katika kikao kile, na alisaidia sana maafisa habari.
Katika kitu ambacho kinamuuma kikubwa sana kuona maafisa habari kwamba hawafanyi kazi zao, na alikuwa akikemea sana kuwataka maafisa habari wafanye kazi zao, hata pale endapo anaposema kwamba sijui hatuna vifaa, anasema sasa njoeni Ikulu, mimi nitakupeni vifaa. Hii kuonesha kwamba alikuwa ni mchango mkubwa sana katika tasnia hii ya habari.